Waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi amewataka wanasiasa wanaokosoa mpango wa bima ya afya ya jamii ya SHA kuacha kueneza madai yasiyo na msingi kuhusu utendakazi wa mpango huo wa afya. Akizungumza katika mazishi ya Daktari Enoch Andanje aliyekuwa mgombea wa ubunge wa UDA katika eneo bunge la Malava, Mudavadi amesema baadhi ya hospitali zinazoshiriki katika mpango wa SHA zinajihusisha na usimamizi mbovu wa huduma zao, kisha kuilaumu serikali bila ushahidi. Mudavadi alitaja mfano wa hospitali ya St. Mary's Mumias akisema iliwasilisha madai ya fidia ya shilingi milioni 117 lakini tayari imelipwa shilingi milioni 82. Alisisitiza kuwa serikali ina rekodi kamili za malipo hayo na yuko tayari kuwasilisha ushahidi iwapo utahitajika. Hali kadhalika alionya kuwa baadhi ya wanasiasa wanatumia matatizo ya ndani ya hospitali kama silaha ya kisiasa bila kuelewa muktadha wa kiutawala na pia wa kifedha wa mpango huo. Mudavadi amewahakikishia Wakenya niwie radhi kuwa serikali inaendelea kushughulikia changamoto zilizopo ndani ya SHA kwa lengo la kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma bora za afya bila ubaguzi.
Na mimi nataka niseme ile hospitali wamesema ya St. Mary's Mumias, faith-based organization, waliweka claims za SHA 117 billion Kenya shillings kwa claims za SHA. Hospitali hiyo imelipwa 82 million shillings out of the 117 million Kenya shillings. I have a record. I'm giving you these figures kwa sababu I know what they got. Na ukiweka claims ni lazima ziwe verified. So far they have received 82. And I am ready, if they want to argue, we are ready to produce evidence how much they received in November last year, in December, everything. I have it even on my phone here. Naweza soma sahi. Kwa hivyo kama wamefanya mismanagement katika hiyo hospitali, wasiletee taifa nzima. Let us be accountable. Mnataka serikali iwe accountable. Mnasema mnataka Ruto awe accountable. Na wewe wakati unapokea pesa za SHA, mbona wakisema produce the proper evidence for the money you have received, unakataa? Accountability ni kwa kila mtu, from the top to the bottom, from the bottom to the top.